Mimi nakwambiaje?
Sasa wanakuambia eh?
Na huyo naye anayekuja huyo anasema anataka amfunge Yanga goli 4 kwa sababu alishamfunga 3, anataka amfunge 4. Kwa hiyo mpira una maneno kama hayo. Huyu anasema 4, huyu anasema 3, huyu anasema 7. Umeona? Lakini mimi ninachokwambia mpira dakika 90. Usije baadaye ukanisuta. Utaongea vitu alafu baadaye utakuja kunisuta. Mpira dakika 90. Mimi Daswa Young Africa, lakini ninachokwambia mpira ni dakika 90.
Wananchi mujue kabisa msiende matokeo mfukoni. Yaani unataka kuambia hivyo wananchi.
Hiyo ndio iliwaua baadhi ya mashabiki wa Simba walipokwenda, walikuwa na matokeo mfukoni, matokeo yake wakala mkono kwa moja, wengine wakafa.
Mfano katoa hajaongelea.
Umeona? Hiyo ya kwenda na mashabiki hiyo. Hiyo ya kwenda na huyu haelewi mimi ninachoongea. Mimi kuiongelea Simba kwamba itashinda siwezi. Lakini nasema huyu ameniuliza swali, watu wanaenda na matokeo mfukoni. Nikamwambia matokeo mfukoni alikuja nayo Simba, matokeo yake akachukua mkono, watu wakafa. Sio kwamba nimeiongelea Simba kwamba ina maendeleo gani. Mimi kwanza naongelea nyumbani, siongelei huko ugenini. Umeshanielewa? Sasa kwa hiyo anayekwenda na matokeo mfukoni, hiyo ni jukumu lake. Asioenda na matokeo mfukoni, hilo ni jukumu lake. Wewe unakujaga na yule dada leo, mbona uko peke yako? Basi kila mtu na mawazo yake.
Unataka umuone yule dada?
Kila mtu na mawazo yake. Mimi kama Daswa Young Africa nasema mpira dakika 90.
Bwana, watu wanakwenda na slogan ya Pacome. Vipi mzee wangu, umejiandaaje kwa Mkapa?
Unajua swala kama lile ni swala kama lile, ni swala la kawaida, kwa sababu watu wanasuka, watu wanavaa suruali za kuteremka mpaka kwenye eneo la makalio, lakini ile yote tumeiga.
Siku ya Pacome
Kwa hiyo kuiga ni amri ya mwenyewe anayetaka. Mimi Yanga, lakini siwezi kupaka ile.
Kwa nini?
Sipaki.
Huwezi kupaka eh?
Kupaka ile nini? Siwezi kupaka.
Unataka kushindana na msemaji wa Yanga?
Sikiliza nikwambie.
Sasa anahamasisha wana Yanga wote.
President kuna vitu anaviongea, lakini kuna watu wanavifanya, wengine hawavifanyi. Unalijua hilo? Unalijua kwanza? Anakemea watu msifanye hivi, wafanya biashara msifanye hivi, lakini wanafanya. Kaongea nani kwani? Si president? Sasa Ali Kamwe akiongea mimi ndo nikubali kupaka rangi? Wewe vipi wewe? Wewe vipi mtito? Huyu vipi? Eh?
Asika kuuliza urembo.
Huyu vipi? Ule sio urembo. Saluni mimi nilivaa. Kwa sababu ile ni nguo moja hapo. Umeona nimeanza kuivaa siku nyingi. Nipake rangi tena kichwani.
Unataka kusema kwamba msemaji kama kazingua hivi.
Utoto huo, huo utoto. Huo utoto. Huo utoto.
Sasa mbona kama kuna ndevu ipo hapa?
Hii rangi asili, hii rangi asili.
Hujapaka hapo?
Hii hata kama ukiifanyaje haitoki. Hata uifanye nini haitoki. Lakini wale zile wanazopaka zile, baadaye wakija kuoga inatoka ile. Umeona? Sasa mimi siwezi kufanya upumbavu huo.
Mtoto ule.
Sifanyi.
Kwa hiyo utakusema msemaji wa Yanga ni mtoto.
Sasa kwani ana umri gani yule? Yule ana umri gani wewe? Wewe unavyoona ana umri gani? Mtu mzima? Nakuuliza yule mtu mzima hali? Sio mtu mzima.
Kama unashindana na msemaji wako.
Mimi sishindani naye. Nasema siwezi kupaka rangi kichwani. Kwani si kuna watu wanasuka? Eh? Brother, siku moja mimi nitaka kupigwa kwenye nini, kwenye nini, meli gani ya Unguja hii? Mapinduzi ilikuwa. Nilikuwa namsafirisha mke wangu. Sasa kuna brother mmoja kakaa hivi. Umeona, mimi sijamuona sura. Nilizungumza, bi mkubwa sogea kidogo na mwenzio huyu akae, kumbe yule mwanamume. Umeona? Nilimwomba radhi kweli, hata ukimuuliza mke wangu atakwambia. Yaani usiku huo ningepigwa kwa sababu yule mtu kijana lakini kasuka. Sasa mimi siwezi kufanya vitu vya aina hiyo. Umenielewa?
Kwa unaogopa na
Mimi nampenda sana Pacome, uchezaji wake, mchezaji mzuri, mfungaji mzuri, lakini siwezi kufuata alivyofanya yeye na mimi nifanye, si kweli.
Lakini kuna wazee wenzio wataweka.
Waweke, kwani wasiweke, kama wakiweka wao ndo nini? Mtitu hapa kakataa kuiongelea Simba, sio mzee huyo? Si mzee huyo. Na mimi nimekataa kuiongelea Yanga. Nini nimekataa kuiongelea Simba, huyu kakataa kuiongelea Yanga. Sisi watu wazima wote. Au Sasa huwezi kufanya anachofanya yule naye ufanye. Hiyo hatari, itakutokea hatari.
Unagoma sana kauli anayosema msemaji. Hata ile ya Vinjunga uligoma ile.
Mimi siwezi kuvaa bukta na siwezi kupaka rangi, siwezi.
Sasa hapo unampinga msemaji.
Sasa kama kasema yeye ndo nini? Nimekwambia hapa. President anaongea swali, anaongea matatizo ya nchi tena, watu raia zao wakae sawa, lakini watu hawatekelezi. Sasa ina maana kwamba wamemdharau? Hawajamdharau, isipokuwa hawatekelezi tu. Na kauli wameisikia. Sasa kauli ya Ali haiwezi kunisababisha mimi nifanye anachotaka yeye. Mimi Dar es Salaam Young Africa kweli, lakini siwezi kupaka rangi. Umri wa kupaka rangi mimi ushapita. Ushapita.
Kwa wale ambao watakaofanya, wewe una neno gani la kuambia kwa wale ambao watafanya?
Kama kuna mtu mzima atapaka rangi, basi huo mtu mzima huyo mimi simuelewi. Lakini vijana wakifanya, wacha wafanye. Vijana wanavaa nguo mpaka kwenye makalio chini. Umeona? Vijana wanasuka nywele. Umeona? Sasa wewe mtu mzima naye ukasuke nywele au uvae suruali kwenye makalio, mtitu huyu akivaa suruali kwenye makalio akifika kwake atakuwaje? Wajukuu zake wataambia, muoneni huyu mzee. Si watamcheka. Lakini akivaa kanzu ataonekana mtu mzima kavaa kanzu. Mimi simpingi Ali. Ali amezungumza, na kama amezungumza watakaofuata watafuata, wasiofuata watakuwa hawafuati. Sio kwamba kama ufuati ndio utakuwa soda Salaam Young Africa, hapana.
Bwana, mnahimizwa uzalendo. Hivi leo utaweka uzalendo mbele kuishabikia Simba?
Unajua nikwambie, katika nchi iliyokuwa kwamba haina upendo na timu ya mwenzie ni hii Tanzania. Umeona? Tanzania. Kwa sababu gani nakwambia? Sasa hivi kidogo tunaona kwamba Tanzania bara ndio sasa hivi kidogo tunasababu kwa sababu tukienda Unguja kule tunachanganyika Yanga na Simba tunakaa pamoja, lakini huku hilo swala halipo. Kumshabikia mwenzie kwamba uzalendo. Labda alitokea amri bungeni kwamba iwe hivi, lazima iwe, mtu asofanya hivi basi atakuwa hivi, sawa. Lakini mtu wa Simba kuishabikia Yanga hawezi, na mtu wa Yanga kuishabikia Simba hawezi. Kuishangilia ile, kuipa hope. Bado sisi tuko katika mpira wa chini sana, hatuko kwenye mpira ule wa juu.
Wewe unaomba mabaya.
Ha?
Mabaya tu kwa mtani wako.
Mabaya, mimi simwombei mabaya nani Simba? Simba mimi nimekwambia Simba sitomuombea mema mpaka nakufa. Si niliwahi kukwambia wewe, hauna umesahau. Umeona? Sitowahi kuiombea mema mpaka nakufa. Kuiombea mema tu. Lakini kuiongelea siwezi kuiongelea. Lakini kuiombea mema siombei. Hivyo wewe unaweza kumwombea yani jambo jema mgoni wako, basi wewe si una akili bwana. Mgoni anaombewa jema.
Bwana mtoto unamsikia? Anakuombea mabaya, tuweze kuombea mema mpaka anakufa Simba.
Hilo neno nimelizungumza, analijua Mtitu.
Unamsikia?
Mtitu analijua hilo.
Unasemaje?
Unamsikia mzee Chembela?
Asa kwani mimi nitamwombea mema eh?
Umeona hilo? Umeona? Umeona? Huyu bwana Mtitu anasema kwamba hata nguo ya njano ile kuvaa hatovaa. Huyu nguo si nguo.
Yaani hata ndoo nyumbani kwangu ya njano nikiona natoboa.
Umeona? Sasa mimi nitaiombea mema Simba.
Mimi mwana CCM ujue wa dhati kabisa niliyesoma kupata kadi. Na nilitakiwa mimi niwe katibu wa CCM wa tawi Tabata. Lakini nikawaambia kwamba sharti langu siwezi kuvaa uniform ya rangi ya kijani wala njano. Tukubaliane. Kama mnanitaka mimi nigombee ukatibu, walinitaka kweli kweli. Tabata CCM pale, shule pale. Wakasema kwamba bwana katibu wewe ndio kioo cha jamii, kwa hiyo lazima ukiwa ofisini lazima uvae uniform. Nikamwambia basi, na ukatibu sitaki. Nitabaki kuwa mwana CCM tu.
Lakini kijani utaki.
Siipendi kwa rangi.
Sikia naye anakuombea hivyo hivyo.
Mimi nasema hivi, kila mtu akusanye zake.
Basi.
Ndio inavyotakiwa. Yeye leo akusanye zake, na mimi nikijaliwa kesho nikikusanya zangu, sawa, tunajuana mbele huko.
Bwana mzee Chembela.
Lakini sio mimi nimshangilie Simba.
Bwana mzee Chembela, mimi nadhani tukutane kesho baada ya mchezo wa Simba dhidi ya ASEC kumalizika, tutakutana tena kijiweni. Tuzungumzie Yanga tunakutana Jumatatu.
Jumatatu.
Ila ule wa Simba na sasa tunakutana kesho asubuhi kuujadili imekuwaje.
Mungu ataleta heri yake na usalama tukiwa nao.
Sasa kesho asubuhi ujadili wa Simba tena ujadili wa Yanga ambao unachezwa kesho.
Matokeo imekuwaje? Yaani yale matokeo
Anazungumza kwamba tukutane kesho ili kujadili Simba imekuwaje na wewe Yanga kesho leo itakuwaje leo. Umeona
Yaani matokeo ambayo utakuta, usije ukatukimbia mzee Mtitu.
vitu vingine.
Kesho utaka uwepo hapa.
Mimi nikijaliwa roho ikiwa hai mimi nakuwepo. Ila kesho uelewe kwamba kesho ni Jumamosi. Hapa kuna watu wachache sana wanaokuja.
Mimi najua wewe Jumamosi unakuwepo. Mara nyingi tunakutana Jumamosi.
Sasa hayo majala ya Mungu kuwa hai.